Sehemu iliyopita tuliona simple API creation, lakini japokuwa sio API per se, tulitengeneza tu simple data querying from our database which is called Swahili Coding. Tuka kwenye table inaitwa tutorials, tuka query data, tukaziprintify vizuri, tuzione vizuri. Ukiziangalia hapa ni hizi hapa, unaona, ambazo ni Ionic, ambazo ni kama tutorials tulitengeneza. Nikikumbuka vizuri ni hapa tulitengeneza tutorials zetu katika database zetu na tukazidisplay hapa as a JSON output. Tukatest kwenye Postman pia tukaona. Sasa this is just simple HTTP GET request. Lakini vipi sasa tunataka kusend by post request? Hapo ndo kwenye matumizi mazuri sasa ya API, kwa sababu siku zote pia utoandika API just simple kama hivi. Sasa tutengeneze actual API. Sasa tutengeneza faili jipya. API yoyote ile tunayotengeneza lazima tunakuwa tuna expect to receive data from labda external platforms au devices. Sasa tuna receive vipi? Tutasema labda zile data tunataka ku receive, data is equal to what? Angalia, lazima ili tutaka kupata data from external file, tunaweza kusema file get contents, ndio tungeweza kupata data kutoka kwenye nini? Kwenye external file, alafu tunaandika path of the file. Lakini hapa hatupati data kutoka kwenye nini? Kwenye external file. Hapa tunapata data kutoka from the request of the mobile application au other platforms. Sasa tutamwambia tu kwamba tunataka data kutoka kwenye any request, ambayo by default tunataka PHP input. Lakini tukishazipata hizi data tunabidi tufanyeje? Tu JSON decode, kwa sababu tutazipata in form of JSON. Inabidi tufanyeje? Tuzidecode zile data, JSON decode. Na hizi sio data bali ni requests, lakini ni data ambazo zinatoka kwenye nini? Request. Tuseme request is equal to is coming from file get contents any input. Tukishapata tutapata in form of JSON, kwa sababu tunapotuma tutatuma kama JSON, lakini pia inabidi tuidecode kwa sababu kurudisha array, kurudisha JSON katika array inabidi tu decode, kwa sababu kuipata JSON tulifanya encoding. Kwa hiyo kuirudisha inabidi tufanyeje? Inabidi tuidecode. Umeona? Kwa hiyo let me save hichi kitu kwanza mle mle katika Swahili Coding API, labda niite posts.php. Ndio. Sasa angalia simple, nimesema request is equal to JSON decode file get contents PHP input. Cha kushika ni hichi tu ambacho kigeni. Umeona? Kwa hiyo tunapata from any request ndo hapa, lakini tuna file get contents ndo kutoka kwenye any request, yani we get contents from any request, ndo file get contents from any request ambayo itakuja from certain devices. Then tuna decode kwa sababu ilimekuja kama JSON, sisi tuna decode. Ndio. Tukidecode tumepata data. Tunatakiwa tu assure kwamba ndani ya data zetu kuna data. Tunaweza kuweka control kwamba tukisema hapa echo count of request, kwa sababu ni array, basi tunategemea kwamba kutakuwa kuna data zetu zipo humo ndani, lakini no need. Let assume tunataka tu var dump tuzione data ambazo zimetumwa as a request. Tuone tu kama tukituma data tunazionaje. Var dump request, request ambayo imetumwa. Mimi sasa kwa sababu nataka hii request iliyotumwa nataka ni var dump hapa. Hii post tuliyotengeneza file la post tukiliweka hapa post, hakuna kitu kilichotokea, ni null kwa sababu hakuna kitu chochote kilichotokea, kwa sababu sisi tunategemea request not from browsing like this post. Tunataka tutume as a request, za tutume kwa mobile au la. Sasa nikichukua hii nika post nikaiweka hapa, alafu nikabadilisha method hapa nikasema hapa post.
Nikisend hapa pia ni null. Angalia, kwa sababu gani null? Tumetuma null, lakini tunataka tuweke data yoyote. Nataka test. Hii ni simulator, Postman ni simulator. Itatusaidia baadaye tuone tunafanyaje. Nataka niweke data zangu. Data zangu nataka niweke raw data ambayo ni JSON. Natuma labda naandika labda nataka nitume labda author, niandike labda Mataka, nika send. Umeona katika data zangu zilivyokuja kama HTML ni return kama JSON, ni return kama JSON. Umeona imeniletea kile kile ambacho nimekiprint mimi huku kama var dump, si ndio hivyo? Ningeweza kukirudisha kama JSON vile vile, kwa maana mimi na mimi nifanye echo JSON encode ya request. Ningetuma hapa pia ningepata kile kile kilichotuma nilichokituma mimi na mimi nakipata hivyo hivyo kama kilivyo, kama JSON. Nimetuma hichi na mimi nimekirudisha hichi chini ninachokitaka hapa. Sasa mimi nataka sio hivyo, nataka ni manipulate zaidi. Nataka nikituma kitu fulani nipate kitu fulani. Angalia. Napataje hizi individual values? Angalia. Mfano nataka akituma request na assume katika request yangu kuna attribute inaitwa author. Si ndio hivyo? Kwa hiyo nitamwambia hivi, akituma attribute nitamwambia echo author is, namwandika value of request ambayo ni data yangu ni associative array hiyo author, kama vile ambavyo nitakutuma request yangu, nitatuma request yangu ina author, kuna copy niweke hapo. Ndio author. Author is hiyo hapo. Jaribu tutume tuone inakuwaje. Natuma request yangu pap author. Angalia warning nani numeric na nini, lakini line 0, line 3, nani numeric line 3, what is line 3? Author is nime plus, nishajua ni Java, ni Ionic au Java, ni nukta. So na send request tena. Umeona? Imeniletea majibu yangu hapa, author is Mataka. Simple. Nilichokifanya ni kwamba nimepokea request yangu ambayo na uhakika kabisa inakuwa ina author, ina attribute ya author, na uhakika na attribute ya author maybe. Sina hivyo, ndio maana nimeprint hapa, lakini wakati mwingine sio lazima itakuwa na attribute hii kutokana na request zako ulivyozipanga. Lakini sasa leo hii natamani kuwaonyesha njia nzuri ya kuandika API. API yote unayotengeneza tuna expect kuwa na request nyingi na actions nyingi ambazo unataka wewe uzipate. Sasa let's say mimi nataka niwe na action ya kwanza inaitwa get all tutorials, ya pili iwe ni get all tutorials by ID, by author. Let's say that. Sio hivyo? Kwa hiyo mimi nitamwambia hivi katika API yangu kule katika request zangu nitatuma, nitakuwa na set labda option. Sio hivyo? Naweka attribute ndo option. Sio hivyo? Let's say tuna options sasa nitamwambia hapa labda value of option, na assume kwamba kila moja itakuja na option. Isipokuja na option naitupa mbali. Ndio. Value of option is equal to request get option. Ndio. Kwa value of option equal to option. Kwa hiyo mimi katika API yangu lazima nitaandika kitu kama attribute nini option katika border ya API yangu. Ndio. Option. Tutaona vyote tunavyo jinsi ya kuviandika. Ndio. Value of option is equal to request option. Sasa nitamwambia hivi if option, ndio mwandiko mzuri huu wa API kwa maana na control value of option is equal to labda nitasema labda get tutorials, get all, labda tuite get all tutorials. Ndio nitafanya kitu fulani. Ndio vingine as if get tutorials, labda tuseme by ID, by ID, na yenyewe nitafanya kitu fulani. Vinginevyo as Vinginevyo itoe message kabisa, echo no and tunasema undefined option, si ndio? Yeah, kwa tutafanya kitu fulani. Tutasema kama ikiwa hivi itakuwa hivi, itakuwa hivi. Tukitest hapa sasa hivi, tukitest send itakuwa undefined option, undefined option kwa sababu hatuna parameter ya option, si ndio? Aya, tuseme value yetu ya kwanza itakuwa ni get all tutorials, si ndio? Angalia, get all tutorials ni mfano wa kitu kizuri tulichokiandika ni hichi hapa tayari, hii hapa tayari, si ndio hivyo? Kwa hiyo nataka nichukue kama kilivyo hivi nikitengeneze. Natengeneza simple tu, yani ni API ambayo haina masharti. Baadaye tutatengeneza vitu vyenye masharti. Let's say tumetengeneza function zetu huko ndani. Huku tunajiita function labda get all tutorials, tunaweka hicho kitu hapo, tutoe haya maurembo, tu return kwa sababu ni function. Connection inajulikana, simple. Sio njia nzuri ya kuandika connection, lakini kwa sababu tunajifunza, tutajifunza hapo. Siku za baadaye tutakaa tutaangalia namna nzuri ya kuandika hizo connection. Get your tutorials, kwa sababu connection iko kule, hiyo hapo. Lakini nitatengeneza function ya pili inaitwa get your tutorials by ID. By hii niliandika by ID, lakini tunaweza kusema by author. Author. Ndio. Kwa tuseme by author. Ndio, API by author. Umeona? Kwa hiyo hapa tutasema where tutorials, tunabadilisha, tunasema where author is equal to value of author. Lazima tutapitisha kwa sababu by author tutapitisha kwa author. Author tutampitisha hapo by author. Sio? Lakini hatuna uhakika ataandika herufi ndogo herufi kubwa. Kwa hiyo tutamwambia labda tutashumu kwamba ataandika yeyote ile iwe herufi ndogo kubwa. Hapa mimi namwekea trick kwamba akiandika huku kubwa au ndogo haina shida, string to lower. Unaona? Kwa hiyo nimeziweka zote, atakachokiandika hapa kitakuja kwa lower na huku kita compared na lower. Ndio hivyo? Yeah. Kwa natoa hizi PHP. Yeah, kwa na tutorial mbili. Naambia get all tutorials. Kwa hiyo hii nitaicall hapa katika function, katika option yangu ya kwanza nitamwambia echo this kwa sababu ipo katika nani hii katika function, katika file hili, so lazima ya this nimetu get tutorials haina shida kwa sababu haina parameter tunayoingiza, lakini get tutorials by author nitabidi sasa katika application yangu, kwa sababu by author katika application yangu, katika API yangu lazima ni call kitu cha author. Lazima katika request yangu niongeze author. Kwa hiyo katika request lazima nitapitisha request ile ile ambayo tumeipata huko juu ambayo inabeba kila kitu. Request imebeba mara kwanza imebeba option, mara pili imebeba author. Na kwa sababu so zote zitahitaji author. Hii kama hii itahitaji author, hii pia itahitaji author, na yenyewe itatoka kwenye request. Any request, any parameter, any attribute ambayo inapitishwa kwenye API itakuwa ndani ya ile neno request. Kwa mimi nitampitisha hapa vyote, nitaandika maneno author. Ndio. Sio? Kwa hiyo API yangu lazima ipitishe hichi kitu, si ndio? Yeah. Kwa hiyo nikisema kwa mfano get all tutorials nataka tu test kwa sababu yenyewe inahitaji parameter yoyote. Nikiingiza hapo katika Postman yangu nataka ni test kwamba lazima iwe na neno option, kwa sababu nisipoweka option itaniambia undefined option. Alafu nikisema ba get all tutorials tuone inaleta nini. Nini warning MySQL character not given question 22 nini 22 connection select from tutorials.
Connection haijulikani. Let's say tusiteseke sana, tuiweke hapa connection yetu, tuiweke hapa. So better way, lakini tutajifunza na namna better way. Send request zetu tena. Umeona tumepata data zetu vizuri kabisa. Tume get all tutorials, tumeweka tu option ya kwanza inaitwa ni option tumeita. So ni keyword option. Tumeamua tu kama tumeita option, tunaweza kuita namna yoyote ile sisi. Inaitwa get all tutorials. Na ukiangalia huko hiyo tumesema hapa kwamba ikiwa option yetu ni get all tutorials, basi tuta return function inaitwa get all tutorials ambayo ina return nini? Ina return vitu vyote katika JSON. Ndio hii hapa. Lakini sasa vipi kama tunataka tu return by author? Inabidi tupitishe parameter moja zaidi inaitwa nini? Author. Kwa hiyo tutakuwa tuna hii option inaitwa get by author, sio tena ile, lakini tutaongeza parameter ya zaidi inaitwa nini? Author. Author ambapo tutampitisha author. Sasa mfano author wetu mmoja hapa tunaweza tukamchukua bwana nani hapa? Bwana Mataka mfano. Mataka tukimweka hapo na hivyo tukasend request yetu. Unaona imeniletea tutorials ambazo ameposti Mataka peke yake, ambayo ni moja tu of course. Umeona eh? Kwa hiyo tukibadilisha hapa tukaandika Kinasha, tunapata zile ameposti Kinasha tu CCTV camera. Tukibadilisha tukaandika Madili, tunapata ile ambayo ameposti Madili peke yake. Umeona eh? Kwa hiyo hiyo ni simple API na ni kwa usafi kabisa. Hizi huwezi ukaposti kwenye browser. Post kwenye browser itakuletea ile ile undefined option kwa sababu hujaseti, yaani haitoki katika device. Umeona? Ni sio HTTP post request. Kwa hiyo hizi ni kwa ajili ya HTTP post request. HTTP request. Ndio hivyo. Yeah, sasa hapo tumejifunza kutengeneza API, tumesimulate kwa kutumia Postman. Tutorial inayofuata tutasimulate kwa kutumia Ionic. Yeah, nashukuru kwa kunisikiliza. Tuonane kwenye tutorial inayofuata.